Taasisi ya The Desk and the Chair Foundation imekuwa ikitafuta namna ya kuwasaidia watoto wa mitaani kurudi kwenye maisha ya kawaida kama watu wengine kwa kuwapa kazi za kufanya ili kujipatia kipato cha kuendeshea maisha yao. Daudi Amos ni kijana aliyeamua kubadilika na kuanza kubeba mizigo ya wateja jijini Mwanza ili kujipatia riziki. Mwenyekiti wa The Desk and the Chair Foundation alivutiwa na juhudi za kijana huyo na kumkabidhi toroli la kubeba mizigo ili limrahisishie kubeba mizigo yenye ukubwa na uzito tofauti tofauti.
Kama mlivyoshuhudia kwamba hao vijana ambao wanakuwa wanatumia nguvu zao kwa ajili ya kutafuta kazi mbalimbali, na moja ya maeneo tuliona tunaweza tukasaidia vijana ili waweze kujiajiri ni kuwapatia hizi toroli ambayo inaweza kabeba mizigo na ikawaingizia kipato kizuri tu kwa siku. Huyu ambaye tumempatia leo hiyo toroli anasema kwamba kwa siku anaweza kapata kati ya shilingi 7,000 hadi shilingi 10,000. Na sisi tulimkuta analala barazani, kwa hiyo tumeona kwamba aweze kufanya hiyo kazi ambayo anaifahamu, na tumeweza kumpa toroli ambayo ina thamani ya shilingi 500,000. Na hiyo tumemkabidhi kwamba ni mali yake, na atakavyokuwa anaendelea kufanya hiyo kazi sisi tunafuatilia kwa karibu. Na ameahidi kwamba kwa siku anaweza akaweka kando shilingi kama 5,000 ili aweze siku za mbele kukodi chumba na aweze kuishi kwenye chumba kuliko kukaa kwenye mabaraza na kuwa na uhatarishi kupata magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri tukiweza kushirikiana na wadau mbalimbali, hao vijana ambao wako mitaani, tunaweza tukabuni kazi hizi ndogo ndogo ambayo inaweza kaingizia kipato na mwisho wa siku wanaweza kuwa na maisha mazuri. Siku za mbele pia tunaangalia ni namna gani tunaweza tukamfungulia na akaunti benki ili hizi 5,000 atakazokuwa anaziweka kando kila siku basi awe anaziingiza kwenye akaunti ili apate utaratibu wa kutunza, kuwa na akiba siku za mbele ili aweze kufanya kitu kikubwa. Ana ndoto kubwa, anataka aweze kumiliki pikipiki ili aweze kuingia pesa kubwa zaidi kwa siku. Lakini hayo yote yatafanikiwa tu baada ya sisi kuwa naye karibu na kuangalia mwenendo wake yote ya kazi itakavyokwenda.
Kwa majina naitwa Daudi Amos, nimetokea Ngudu. Nimekuja Mwanza kutafuta maisha. Bahati mbaya maisha yalinichukua sana. Nikaona kwamba kitu cha msingi nikaomba msaada hapa hivi, ndio nikapewa fursa kwamba nikapewa tarehe kuwa nakuja. Sasa nilikuwa nafanya kazi kwa kubeba begani, kila kazi nikipata. Sasa nikaona kwamba vile nachoka sana mgongo, shingo. Nikaona kwamba nipate kitu cha kuniwaishia, nisiwe nahangaika na begani. Endelea kufurahia kwa sababu napata mahitaji yangu kwa muda ninayotaka. Pia niliahidi kwamba nikawa natunza 5,000 kwa anko kila siku. Kwa sababu kwenye hayo maisha ya zamani sasa nishatoka. Takiwa nibadilishe maisha. Takiwa nipange chumba. Na mimi niwe nafungua kwangu, natoka, narudi kwangu. Takiwa niwe natoka kwangu na mimi. Namshukuru sana pia, namwombea kwa Mungu aendelee kuwa na moyo kama huo.